Mara nyingi utaliona gari hili barabarani kwenye mwendo wa kasi. Hii leo tunakujuza jinsi waendeshaji na wahudumu wa gari hili hufanya kazi zao kila uchao. Twende kazi. Kila uchao Peter Barichu ambaye ni dereva wa ambulensi katika shirika la kwanza la St John hapa jijini Nairobi huanza siku yake kwa kuikagua gari hili na kuhakikisha liko sawa kabla ya kuanza safari za kuokoa maisha.
Kila asubuhi huwa tunahakikisha gari iko tanki limejaa mafuta. Ukipata kama kuna emergency yoyote, usianze kuenda kwa petrol station kuongeza mafuta.
Akitueleza kuwa kasi ya gari hili hutegemea pakubwa hali ya mgonjwa.
Kulingana na hali ya dharura ambayo iko na huyo tuseme mgonjwa, kiwango cha speed inalingana. Juu kuna yule haupaswi kwenda mbio sana, kuna yule kama hauna mgonjwa lakini ni emergency umemwendea, so hapo unaweza enda mbio.
Naye Stella Sakina, mhudumu wa ambulensi, hufika hapa tayari akiwa amevalia magwanda yake rasmi akijiandaa kuokoa maisha.
I've been in practice for the last 15 years and I love my job.
Kazi yake kuu ni kumhudumia mgonjwa wa dharura ndani ya ambulensi, na anapoingia hapa ni lazima ahakikishe kuwa ana vifaa maalum vitakavyomwezesha kutekeleza majukumu yake.
When I enter the ambulance, first of all, I have to make sure that it's clean. Second, I have to make sure that I have the vital equipments, starting from the basic material supplies and the machines. And then I need to have a trauma kit so that in case I respond to a trauma case, I'm able to use the materials that are in that kit. Niombe, ndio kisha niondoke niende kazini.
Anasema kuwa kazi hii inamhitaji kuwa mwenye roho mkunjufu, ikizingatiwa kuwa maisha ya wengi yapo mikononi mwake.
Kazi yangu ni ngumu kwa sababu wale watu ambao wamenipa mgonjwa wananitegemea sana. Wanataka jibu. Amepona, atapona.
Aidha, anakumbuka wakati mmoja wakati wa vita baada ya uchaguzi mkuu ambapo alilazimika kumzalisha mama mmoja licha ya risasi kumiminiwa gari lao.
Nilizalisha mama nikiwa nimelala chini kabisa. Manake nakumbuka at some point ambulance yetu ilishutiwa, risasi likatoka huku likapita huku. So nilikuwa nimelala chini.
Kinachosikitisha ni kuwa wahudumu hawa wanapotekeleza majukumu yao, madereva wengine barabarani hawawapi fursa ili waweze kufanya kazi yao kwa urahisi, kwani wengi hudinda kuondoka barabarani.
Manake mara nyingi wanatufungia. Wengine wanasema mmebeba bangi, wengine hamna mgonjwa. Unaweza kuwa hauna mgonjwa lakini unakimbilia hali mahututi mahali fulani.
Kama ni hali ya dharura, unafaa pia kuangalia masilahi ya wengine pia.
Ukiona ambulance inapita na iko kwa siren, ipe njia.
Ganga ganga za mganga humwacha mgonjwa na matumaini, ila hapa kwenye ambulensi ni zaidi ya matumaini. Hapa ni kuokoa maisha. Robi Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.